So yesterday there was something that happened in Thailand. That is earthquake happened in Thailand for the first time. Wale watu wanasikianga earthquake. Earthquake ni mtetemsho ama ni mtetemeko wa ardhi with a magnitude of 7.7. That is very strong earthquake, by the way. Even though haikuleta, ilileta damages na destructions ya properties, na of course kuna watu ili affect sana sana, wengi walipatikana kwa hotel. If you have seen those video, but I try to pin one of the videos here, you will see. Now what happened is that earthquake inakuwa ni kutetemesha ardhi, na you know the problem about the terrifying things about this, it inatetemesha nyumba mzima. It makes the whole building to tremble. It doesn't matter the height of the building. Yeah? Unajua hizi vitu tulikuwa tunasoma kwa geography, tulikuwa tunasoma kwa history na nini, but these things kuna mahali zinafanyikaga reality. Do you remember the last year but one, there was this case in Turkey where there was a magnitude of 7.8? You know, that's a very very strong earthquake, by the way. Yeah? Na unakutanga hizo earthquake mostly zina affect those area in the coastal areas. Yeah? Na unajua zina affect sana sana kwa sababu they cause a lot of death. Kwa sababu imagine one building ama one what zinaitwa one height ifall imeua watu, imeua wafanyakazi au watu wote wako kwa hizo buildings. Na haisemagi ikikuja. The problem is that haisemagi ikikuja, even though kuna hao wenye wanajaribu kuzipima pima, but also difficult to know its timing. Ni kitu tu inakupata off guard. There's this video here that is going on. Hao walipatikana tu kwa swimming pool, they were not even aware. Jamaa ameshikilia mrembo wake hapo, kidogo kidogo anasikia tu ai, anafikiri ni upepo. All of a sudden anaona the movement is very disturbing, yeah? Na kuna jamaa hapa alistuck kwa swimming pool. If you find yourself in that moment, you have no way you can rescue yourself, by the way. Kuna mtu anasema siuruke, si angetoka hapo. By the way, do you know una move na the whole building? You're moving with the whole building. Si ati ni wewe peke yako. You are moving with the whole building. So ikianguka mnaenda wote. Si ati ni maji peke yake. If it was water, you can try kuavoid hizo turbulence nini nini. But